Tiketi hata hapa.
Bwana Francis Miyeyusho Chichi Mawe, unaenda kuvana na Pendeza sasa, unasemaje?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza bondia mwenyewe Pendeza amekuja kwenye uzito kwa sababu nilikuwa najua anaweza asitokee.
Ebana, Ramadhani Mkokoto na Abdulkarichusa.
Kwa sababu nimejiandaa vya kutosha na mimi hapa sasa hivi nilipo nataka nirudishe rekodi yangu kama zamani.
Ebana, njoo kwanza hapa ili kuwasalimia waandishi wa habari wakitoka hapa na nyie wako kwa ajili.
Kwa hiyo nimeamua kwanza na Pendeza huyu, alafu wengine wanafuatia.
Ngoja kwanza waondoke.
Mimi nimejiandaa vya kutosha, niko fiti na pia ndani ya kocha wangu Master Stiba pamoja na mdogo wangu Doi Mawe, Doi Miyeyusho pamoja na timu yangu nzima ya lazima ukae.
Alafu waje hapa. Sababu walikuja na washaondoka kwa bahati mbaya wamerudi tena.
Kwa hiyo nimejiandaa vya kutosha, kwa hiyo na imani kabisa kesho naleta ushindi mkubwa sana Kinondoni. Na diwani wangu Wilson Nyamwija akae tayari, kesho namletea ushindi mkubwa sana Kinondoni.
Pendeza atapanda ulingoni amependeza, atatoka amependeza ama itakuwaje?
Hadi kesho namchafua chafua, atarudi amechafuka. Kazi kazi. Kazi kazi.
Sawa sawa, shukrani. Pendeza umemsikia Miyeyusho kajitamba sana. Mwisho siku akwambia kwamba utapanda umependeza lakini utaondoka ukiwa umechafuka chafuka ovyo ovyo. Unasemaje kuelekea kesho?
Kwanza nacheka, afu sio kama nacheka kwa kumdharau, nacheka kwa maneno yake, afu nacheka kitakachokuja kutokea kesho. Mimi sina kuongea mengi sababu Miyeyusho mkongwe, mtu mzima, blaza katika game. Ila kwenye ngumi hakuna ukongwe. Afu tunataka kuvunja story iliyoandikwa miaka mingi. Mimi hayo tu.
Lakini anakuambia kwamba Francis Miyeyusho mkongwe na Simba mkongwe afundishwi namna mpya ya kuwinda. Wewe atakuwinda vile vile, mtoto mdogo halali na hela. Hii ikoje?
Hivi unajua Simba mkongwe anauliwa na Simba kijana?
Kumbe.
Simba mkongwe anauliwa na Simba kijana siku zote.
Sasa unawaambiaje mashabiki yako kuelekea kesho?
Mashabiki wangu waje kwa wingi, waje kuona kinachokuja kuendelea. Sina kazi mbovu. Kazi yangu anaijua.
Rekodi ya Miyeyusho haikutishi?
Rekodi yake rekodi tu, umri ni namba mzee. Zile namba tu zinapangwa. Na mimi yangu inaweza ikapanda kama yake kupitia yeye vile vile.
Poa poa.
Poa sana.
Imeshatimia kwamba ni kesho watu waje kwa wingi, waje kujionea. Haijawahi kutokea Kariakoo. Nakwenda kama promota Nzuka, Enchaji Manyota, ndani ya mtaa Mvita na tisha wash. Wakwambia ingia unase mpaka kunasia hapa, lazima uchezee amba ulale.
Narudia tena Kiswahili hapa juu tushike wote.
Mashabiki wa ngumi wanatamani kujua kesho akija kwenye fight hii anakuja kukuta kitu gani cha tofauti ambacho wewe unawaletea?
Kitu cha kitofauti havijawahi kutokea, si Vitasa, si Azam, wale wanachukua wale show show. Hapa hamna show, mabondia hawajuani kwamba wanaonana kwenye majimu wanaogopana. Leo tumewakutanisha kwamba tumewakutanisha na hapa ngumi mtu hamna huruma huruma.
Watu wanatamani kujua sasa ngumi hizi zitapigwa wapi na viingilio vyake ni shilingi ngapi?
Viingilio ni shilingi 7,000 kwa watu wa kawaida, kwa ma VIP 20,000, na atakayekuja kabla ya saa 12, saa 11:30 analipia shilingi 5,000. Umeona bwana, na ngumi zinachezwa Msimba, mtaa Lumumba, Lumumba na ndani ya shule ya Mnazi Mmoja. Karibuni wote kwa sana. Mnakaribishwa.
Bana, zungumza sasa na mashabiki wa ngumi kwa ujumla. Zungumza na mashabiki wa ngumi kwa ujumla kuelekea kesho.
Mashabiki wa ngumi na kuombeni kokote mlipo, kama vipi mjitokeze muonyeshe support yenu, au sio bwana? Hii Kariakoo ndo mara ya kwanza, kama vipi wajitokeze pia na manani yani wadhamini kwa wingi, kama vipi nawakaribisha. Si neno, nimemaliza, imeisha hiyo.
Kama kesho tushangilie. Kesho mje mshangilie hivyo hivyo. Watu kesho mje mshangilie hivyo hivyo. Sio kisha kupigwa, hiyo ndio main event. Arudi mate. Imekaa hiyo. Ngoja kwanza tunza sura hapa. Refari kavu wasije wakapigana kavu kavu. Wasije wakapigana kavu kavu. Ndala mpeni ndala. Inaunguza hilo. Ila mtoshi.
Lakini sasa hivi sasa wanaweka
Sisi tunaacha kazi, tunafanya kazi. Kwa cha msingi mapromota endelee kuweka maokoto. Akiweka maokoto mtaona viwango vizuri vya ngumi, lakini mlikuwa yani kulikuwa kuna hela. Tunapambana muda mrefu, tuna fight lakini hatupati pesa. Lakini sasa hivi tumeona hela zipo, tunafanya kazi zetu. Hizi si ni kazi zetu, afu taaluma kazi hizi. Angalia mechi za ndani na nje mtanijua mimi nani.
Mpinzani wako unamwambiaje?
Namheshimu mpinzani kwa sababu ni mchezo, namheshimu mpinzani, najua kafanya mazoezi, kajiandaa, ila mimi ni mchezaji ambaye ukiangalia mechi zangu utanijua mimi nani. Mimi sitaki kuongea sana.
Kwa vitisho hivyo inaonekana kama hatotoboa hata kuachia majaji.
Sio yeye, sio yeye. Yaani vitisho hivi huyu kajipendekeza, lakini wanaojua lightweight kilo 61 wanajua, yani kwanza wakina Ibrahim Class sijui kina wanajua, yani wanajua kama kuna mtu anaitwa Alidi Manje. Wanajua, yani wanajua. Baba, angalia mechi ukipata, ingia YouTube angalia mechi zangu za nje na ndani, ndio utanijua mimi nazungumza hapa nani. Mimi ni captain. Yeah.
Sawa sawa. Hamadi, umemsikia bondia mwenzio Manji akijinasibu kwamba utoboi wewe.
Yaani hivi we mwache aongee, kamba nne ndo zinaongea pale. Kamba nne ndo zinaongea. Mimi najua nilichotrain, nimetrain nini. Sijatrain maneno. Nimetrain kupigana. Yeye maneno aongee, wache maneno aongee. Sisi tumetrain kupigana pale kwenye kamba nne.
Kwa rekodi ya mpinzani wako haikutishi?
Hainitishi, ni wa kawaida. Mimi ni bondia mkongwe wa kawaida kwangu mimi. Na ananifahamu, sio kama anifahamu. Ananifahamu vizuri.
Tutegemee kesho atatoboa.
Mapema tunampiga vizuri. Nampiga vizuri, namfundisha ngumi.
Halo.
Yaani namfundisha ngumi.
Hebu kwenye jukwaa tushuke.
Amadi, kuna kile wanachosema sasa vijana wameamua kupiga Wakongwe.
Kwenye jukwaa tushuke chini.
Na wewe upo kwenye hilo kundi la Wakongwe wanaoendelea kupigwa sasa.
Hawezi kunipiga mimi, nimejiandaa vizuri.
Kwenye jukwaa tushuke chini.
Nimejiandaa vizuri, anisumbui.
Unaambiaje jimu yako sasa na mashabiki zako?
Yaani waje kesho kwa wingi, uhakika kesho nashinda vizuri. Yeah.
Amadi, kwa mara ya kwanza ngumi zinachezwa humu katikati ya mji.
Kwenye jukwaa tushuke chini.
Tumezoea kuwaona Manzese pembezoni humu.
Chini.
Umewaandalia watu wa katikati ya mji burudani ya aina gani kesho?
Waje kuona burudani nzuri, waone ngumi nzuri. Yaani jabu inaonekana, light inaonekana, mbakati inaonekana. Yaani sio mavuruvuru, sio makotakota hakuna. Yaani ngumi zina unaziona, jabu inaonekana na imenyoka, light imenyoka, mbakati yenyewe yani. Sio vuluvulu, makotakota hakuna.
Neno moja kwa promoter alioandaa pambano hili na kukupa main card, una nini cha kumwahidi?
Namuoneshea ngumi nzuri, burudani safi. Yaani ataandaa mwenyewe vizuri.